Wajumbe wa kamati za ujenzi na wahandisi wa halmashauri. Hawa ndio watuhumiwa wetu wakubwa kwenye hii kadhia yote. Nikisema hivyo nadhani itakuwa imeeleweka. Sitataja majina, lakini hao ndio tunasema the main suspects. Na kwa Kigoma kuna tatizo. Kuna miradi ya maji mingi ambayo imekwama utekelezaji tangu mwaka 2014. Sasa kwa kipindi hiki cha kuanzia April mpaka June tutafuatilia utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 8.5 inayotekelezwa katika mkoa mzima. Na labda nitaisema tu kwamba baadhi ya hiyo miradi ili watu tupate kumbukumbu, kuna ambayo haijakamilika. Baadhi ya miradi hiyo ni kuna mradi wa maji wa Nguruka, kule Nguruka kule kuna mradi mkubwa wa maji unaendelea pale. Ilagala hapo kuna mradi mwingine, Kaseke kuna mradi, Mgumile kuna mradi, Mabamba kuna mradi, Mkabuye kuna mradi na Kibondo mjini kuna mradi. Hiyo ni baadhi tu, lakini hii miradi imeanza kutekelezwa tangu mwaka 2014 mpaka sasa. Tunasikia hadithi tu mara sijui hela hakuna sijui nini, lakini tunataka tuingie ndani tuweze kuona chanzo cha kukwama ni nini, na iwapo itabainika kwamba kuna ubadhirifu au ufujaji wowote dhidi ya mtumishi au mtu yeyote, hautasita kuchukua hatua. Kuna changamoto kubwa sana kwenye mabaraza, hata wenzetu msaidie. Wale watendaji wa mabaraza ya kata hawana uelewa wowote wa sheria. Kwa hiyo kila mtu anaamka tu asubuhi anaamua kujifanyia anavyojifanyia. Tumeshafanya udhibiti pale kwenye mabaraza mengi tu, tukatoa tahadhari kwamba jamani, kila baraza liweke basi kama ni kiwango cha kufungua mashauri iwekwe nje, si ndio? Lakini hao watu tuna tatizo, na wanaosimamia utendaji wa haya mabaraza ya kata ni ofisi ya wakurugenzi, hawawezeshi kabisa. Kwanza wale watu hawalipi hela yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio mianya ambayo tunaigundua pale. Tumeendelea kuwasisitiza wenzetu wa halmashauri kwamba jamani, haya mabaraza msipoyawezesha hivi vitu haviwezi kuisha. Kwa sababu watu wanajiamulia, ni mtu tu wa kawaida anachukuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza, katibu wa baraza. Kwa hiyo hawana ueledi wowote wa kufanya hiyo kazi. Na hii ndio tumekuta changamoto kubwa sana kwenye hiyo. Na kwa upande wa pili, kwa ndugu zetu wa jeshi la polisi na vyombo vingine, tunachokifanya mara kwa mara tunawasiliana na viongozi na hatua zinachukuliwa za ndani, si ndio? Huwezi ukaona, lakini wote tunasaidiana kwa pamoja kupambana na hilo tatizo. Popote tunapokuta kuna tatizo, tunajitahidi kuwasiliana na RPC, na uzuri ni kwamba RPC hapa ana ushirikiano wa kutosha, na mara kwa mara tumeweza kuchukua hatua za kiutawala dhidi ya hao watu. Of course wao kwa ndani, lakini at least kuonywa na nini. Lakini unajua wakati mwingine labda niseme ndugu zangu, ni kwamba unaweza ukapewa taarifa kwamba kuna hili, lakini ushahidi ule ukawa mgumu kuupata au kumpeleka mtu mahakamani.